Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM, na miongoni mwa habari tulizonazo jioni ya leo ni pamoja na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ameitaka Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi kuwa na mipango bora ya matumizi ya ardhi. Polisi mkoani Songwe inawasaka watu waliohusika kuchoma gari ya mbunge wa jimbo la Mbozi George Mwanisongole. Na serikali ya Uingereza imetangaza kuwaweka tayari madereva wa kijeshi ili kukabiliana na ongezeko la mahitaji ya mafuta na petroli. Tunaanza na habari za kitaifa. Jina langu ni Amina Bilia. Rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameitaka Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi kuwa na mipango bora ya matumizi ya ardhi itakayobainisha maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya makazi pamoja na yale ya ibada. Dr. Mwinyi ametoa wito huo wakati akizungumza na viongozi wa dini ya Kikristo katika mkutano uliofanyika kituo cha Amani Utengamano kiliopo Welezo mkoa mjini Magharibi Unguja.
Ujenzi holela wa nyumba za ibada unaopelekea baadhi ya nyumba za ibada ya dini mbili tofauti kuwa sehemu moja. Hili ni tatizo na nakubaliana kwamba hii imesababishwa na kutokuwa na utaratibu mzuri wa mipango ya miji. Nimeshawaelekeza Wizara ya Ardhi kwamba sasa kuanzia sasa lazima nchi ipangwe. Lazima tuwe tuna matumizi bora ya ardhi. Kilimo kijulikane kiko wapi, ukulima uko wapi, makazi yako wapi, lakini sehemu ya makazi isiwe makazi peke yake. Watu wanahitaji kufanya ibada, watu wanahitaji kuzikana. Leo tunaanza kuishiwa na maeneo ya kuzikana. Kwa hivyo tutaendelea kuwasisitiza watu wa Wizara ya Ardhi.
Aidha, Dr. Mwinyi amewataka watendaji wanaoshughulikia utoaji wa vibali vya kazi nchini kuondokana na urasimu pamoja na utozaji wa gharama kubwa kwa watumishi wa dini wanaotoka nje na kuja nchini kwa njia ya kujitolea. Mkutano huo umehusisha maaskofu, wachungaji na waumini wa madhehebu mbalimbali ya dini hiyo, ukiwa na lengo la kuwashukuru wananchi hao baada ya kumchagua kwa kishindo katika uchaguzi mkuu uliopita. Kilimanjaro. Jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro limethibitisha watu wanne kujeruhiwa na chui anayedhaniwa kutoka hifadhi ya taifa ya mlima Kilimanjaro Kinapa na baadaye kuvamia zahanati ya Huruma iliyopo wilaya Hai mkoani humo. Taarifa zinaeleza kuwa mnyama huyo alithibitiwa kwa ushirikiano baina ya askari wa wanyamapori TAWA Kinapa pamoja na jeshi la polisi bila kuleta madhara zaidi.
Kwa hiyo jeshi la polisi kwa kushirikiana na maofisa kutoka TAWA walifika mara moja eneo la tukio na kuanza kumsaka huyo mnyama chui ambaye tayari alikuwa ameingia kwenye mabanda, anaruka kutoka eneo moja kwenda lingine kwa umahiri na ujasiri, kwa sababu mazingira yale yalikuwa hakuna namna ya kusema kwamba angeweza kumuokoa huyu mnyama, kwa sababu tayari ilishafika kwenye hali ambayo sio rafiki. Ndipo ilipokubaliana kwamba huyu mnyama sasa namna kuweza, kwa sababu ameshajeruhi watu, ilibidi apigwe risasi tatu ambazo ziliweza kumpunguza nguvu na sasa mnavyomuona amefariki. Kwa hiyo niombe wananchi wanapokuwa wanaona wanyama kama hao watoe taarifa.
Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa amesema majeruhi wanaendelea vyema katika hospitali ya wilaya ya Hai wakiwa chini ya uangalizi wa madaktari ili pia wamefanyiwa uchunguzi zaidi.
Jeshi la polisi mkoa wa Songwe tulipata taarifa hizi saa 9 za usiku na tulifika mara moja sehemu ya tukio tukiwa na wenzetu wa jeshi la uokoaji wa zimamoto, na juhudi zilifanyika, moto ule uliweza kuzimwa ili kudhibiti.
Songwe. Jeshi la polisi mkoani Songwe linawasaka watu waliohusika kuchoma gari ya mbunge wa jimbo Mbozi George Mwenisongele aina ya Brevis yenye namba za usajili T231 DDZ. Akizungumza na Wasafi FM, kamanda wa polisi mkoa wa Songwe ACP Janet Magomi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kubainisha kuwa jeshi hilo linaendelea na uchunguzi kubaini wote waliohusika na tukio hilo.
Jeshi la polisi mkoa wa Songwe tulipata taarifa hizi saa 9 za usiku na tulifika mara moja sehemu ya tukio tukiwa na wenzetu wa jeshi la uokoaji wa zimamoto, na juhudi zilifanyika, moto ule uliweza kuzimwa ili kudhibiti usiweze kuenea kwenye nyumba. Hakuna madhara kwa binadamu, lakini gari ile imeteketea yote. Jeshi la polisi sasa hivi tuko tunaendelea kutafuta taarifa zetu za kiintelijensia, lakini tunaendelea kuwatafuta wahalifu ambao wamehusika kufanya tukio lile.
Kwa upande wake, mbunge George Mwenisongele amesema tukio hilo limetokea saa 9 usiku ambapo majirani walisikia mbwa wakibweka kwa kama nusu saa, na baada ya hapo ukimya ulitawala na ndipo walipotoka nje wakakuta gari linawaka moto.
Ni masuala ya kisiasa ndani ya chama, tofauti zetu ambayo imepelekea haya. Ni mapema, lakini kuna kila dalili kwamba ni watu ambao tumetofautiana nao kisiasa. Maisha yangu yako mikononi mwa Mungu, lakini naamini haya ni mapito tu, nitashinda hii vita. Not in such jeshi la polisi, lakini vyombo vingine vya usalama vilikuwa vinafahamu. Mimi naviachia vyombo vya usalama vichunguze swala, lakini kikubwa zaidi nimemkabidhi mikononi mwa Mungu. Naamini yeye ndio mlinzi wa wote.
Arusha. Mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella ameagiza kukamatwa na kuchukuliwa hatua kwa wananchi waliofanya uharibifu wa kuvunja vioo vya gari la mkuu wa wilaya ya Monduli. Mongella amesema watu hao wanapaswa kuchukuliwa hatua mara moja, kwani haiwezekani wao wajichukulie sheria mkononi badala ya kufuata sheria na kanuni zilizopo katika kuwasilisha kero zao. Septemba 24 mwaka huu, watu hao wanadaiwa kufanya tukio hilo mara baada ya mkuu wa wilaya Frank Mwaisumbe kumsimamisha uongozi mwenyekiti wa kijiji cha Engaroji na mtendaji wake kwa madai ya kutokusoma taarifa ya mapato na matumizi kwa kipindi cha miaka 6. Dar es Salaam. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo amefanya mazungumzo na katibu mkuu wa chama tawala cha Msumbiji Frelimo Roque Silva Samuel ambaye amewasili nchini kwa ziara ya kikazi ya siku 5. Katika mazungumzo hayo, viongozi hao pamoja na mambo mengine wameeleza umuhimu wa kuendelea kulinda umoja, mshikamano na udugu wa kihistoria uliopo kati ya vyama hivyo viwili. Katibu mkuu wa CCM ameeleza kuwa Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa mwenyekiti wa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan wataendelea kukuza ushirikiano wa kindugu uliopo kati ya Tanzania na Msumbiji na kamwe hawawezi kutenganishwa na kitu ama yeyote. Katibu mkuu wa Frelimo amesisitiza kuwa CCM na Frelimo ni vyama vyenye historia ya muda mrefu kuanzia vita vya ukombozi na mapambano hayo Tanzania ikiwa msaada mkubwa. Amesema Tanzania iliteseka sana kuisaidia Frelimo na nchi nyingine katika ukombozi. Hivyo kwa sasa Frelimo na Msumbiji wanaiona Tanzania kama dunia ambayo wasingependa na hawapo tayari kuipoteza katika ushirikiano na mahusiano mazuri. Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekutana na kufanya mazungumzo na Waziri Mkuu mstaafu wa Uingereza Mheshimiwa Tony Blair Ikulu Chamwino mkoani Dodoma. Mheshimiwa Tony Blair ambaye ni mwenyekiti mtendaji wa Taasisi ya Mabadiliko Ulimwenguni amemshukuru na kumhakikishia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuwa taasisi yake inaunga mkono jitihada mbalimbali anazochukua katika kuwaletea maendeleo wananchi wa Tanzania. Amesema ili kuwa na mafanikio ya haraka katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo ni muhimu kuwa na taarifa sahihi ambazo zitawezesha ufuatiliaji wa karibu wa miradi hiyo. Kwa upande wake, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amemshukuru Mheshimiwa Tony Blair kwa kukutana naye na kumjumuisha ufuatiliaji na uratibu wa masuala yanayofanywa na taasisi yake katika kusimamia utekelezaji wa miradi ya maendeleo nchini Tanzania. Dodoma. Serikali iko kwenye mchakato wa kuangalia gharama za uendeshaji wa halmashauri zote nchini ili kuja na mwongozo wa matumizi ya fedha za uendeshaji wa halmashauri. Haya yameelezwa jijini Dodoma na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Ummy Mwalimu, wakati wa kufunga mkutano wa Jumuiya ya Tawala za Mitaa unaojumuisha mamea, wenye viti, wakurugenzi wa halmashauri, miji, manispaa na majiji. Waziri Ummy Mwalimu amebainisha hayo kufuatia ombi la mwenyekiti wa Jumuiya ya Mamlaka za Mitaa Mushi Ngeze, ambaye ameomba serikali kuangalia mgawanyo wa fedha za mapato ya ndani kwa uendeshaji wa halmashauri na zile zinazopelekwa kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Akifafanua, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema maelekezo ya kupeleka asilimia 40 kwa halmashauri zenye mapato madogo na asilimia 60 kwa halmashauri zinazokusanya zaidi ya shilingi bilioni 5 utaendelea kutekelezwa na kusimamiwa. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM na sasa ni habari za kimataifa.
London. Serikali ya Uingereza imetangaza kuwaweka tayari madereva wa kijeshi ili kukabiliana na ongezeko la mahitaji ya mafuta ya petroli. Uingereza inakabiliwa na uhaba wa madereva wa malori baada ya kujiondoa kwenye Umoja wa Ulaya. Nchi hiyo imetangaza kuwa madereva wa malori ya jeshi watakuwa tayari kusambaza mafuta pale inapohitajika. Waziri wa biashara wa Uingereza Kwasi Kwarteng amesema nchi hiyo bado ina akiba ya kutosha ya mafuta na usambazaji bado ni mkubwa. Hata hivyo, amesema wanafahamu kuhusu masuala ya ugavi katika vituo vya mafuta na watachukua hatua kukabiliana na tatizo hilo kama kipaumbele chao. Korea ya Kaskazini imesema kuwa imefanikiwa kufanya majaribio ya kombora jipya ambalo linatengenezwa kwa uwezo wa nguvu za nyuklia. Haya yamefanyika wakati ambapo nchi hiyo inaendelea kupanua uwezo wake wa kijeshi na kuiwekea shinikizo Marekani na Korea Kusini kuhusiana na mazungumzo yaliyokwama kwa muda mrefu yanayohusu silaha zake za nyuklia. Tangazo hili la Korea Kaskazini limekuja siku moja mara baada ya majeshi ya Korea Kusini na Japani kusema kwamba wameshuhudia kombora hilo katika bahari yake ya Mashariki. Na waasi wa Houthi nchini Yemen huenda wakabadiliwa na hali ya mapigano makali nchini humo, wakati wakisemekana kukaribia kudhibiti wa mji muhimu uliopo kaskazini wenye utajiri mkubwa wa mafuta. Mamia ya wapiganaji wameuawa kwenye mapigano makali mwezi huu mara baada ya wanamgambo wanaoungwa mkono na Iran kuanza upya mashambulizi kwenye mji wa Marib wenye utajiri mkubwa wa mafuta na ambao ni ngome ya mwisho inayoshikiliwa na serikali kaskazini mwa Yemen. Iwapo waasi hao watauteka mji huo muhimu, basi sauti yao kwenye meza ya mazungumzo itaongezeka zaidi, kwa kuwa serikali haitakuwa na udhibiti wowote katika upande eneo la kaskazini. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Kwa taarifa nyingine ya habari usikose kujiunga nasi kesho saa 1 kamili asubuhi. Na jioni ya leo habari hii imesomwa kwako nami Amina Bilia.
88.9 Wasafi FM.
Oh, mkombozi kafika, kaja.